Tunaanza Malkia Karen ana ujauzito mkubwa tu.
Bwana, ujauzito kweli ni wanani wa.
Nakumbuka hapana. Wengi wanasema ujauzito wa Diamond sio kwenye mitandao. Unajua bwana naye Diamond naye jamani kila kitu anatakiwa yeye.
Umeona Malkia anafanya mazoezi.
Anafanya mazoezi.
Ndio maana Malkia mimi nanunua juisi zake kila mwisho wa wiki za mua zile, lakini alikuwa analetea mwenyewe.
Mimi
Ila saizi naletewa na meneja wake.
Meneja wake. Sasa Malkia Karen yeye yule boyfriend wake ambaye alikuwa naye mpaka hatua za mwisho. Mimi leo kwa mara ya kwanza nitampost boyfriend wa Malkia Karen. Kutoa hizi zahma za kusema si mimba ya huyu, si ujauzito wa huyu, si ujauzito wa huyu. Leo kwa mara ya kwanza nitaposti mzazi mtarajiwa wa Malkia Karen kwenye page yangu ya Instagram. Watu watembelee pale. Mimi huwaga sifichi. Na siogopagi kitu chochote. Umeelewa vizuri? Malkia Karen kweli, na niliweka kwa bahati nzuri.
Ni kweli ana ujauzito mkubwa vile.
Karibia iwe kama tunasikilizia kama sio mwezi huu mpaka mwezi ujao.
Ndio maana mdomo wake uko kama unakosa vitamini C.
Sasa si ndo hali za kina mama inavyokuaga ikifika hatua za mwisho.
Unakumbuka tumewashatua? Ndio maana Malkia
Tumewashatua. Malkia anatarajia kuitwa mama, tumuombee avuke salama. Mambo mengine haya yatakuja.
bwana yake ni nani mwenye ujauzito ule?
Bwana yake sasa ndio leo nitampost kwa sababu si mtu maarufu.
Juma, watu wanasema bwana yake Malkia Karen ni Nasibu Abdul Diamond Platnumz.
Hapana, sio kweli, kwa sababu picha watu wanaunganisha matukio kwa sababu Diamond alishaenda kucomment kwa Malkia Karen, umeelewa vitu kama hivyo.
Kwa nini watu wanaunganisha hiyo doti?
Unajua Diamond huwa anapostiwa na wengi, hususan hata Ambalulu, tena, excuse me. Ambalulu huwa anamposti sana, anasema mimi natamani awe mtu wangu, natamani vitu kama hivyo hapo. Umeelewa? Lakini Diamond pia anaenda na comment. Gigy Money tunaona mara kwa mara huwa anamposti Diamond pia, na Diamond anaenda na comment. Why kwa Malkia Karen? Kwa sababu ni mjamzito. Diamond ni kioo cha jamii, na hususan watu wengi huwa wanamweka kipaumbele Diamond kwenye matukio kama hayo kwa sababu wanajua, sisi tunajua wambea tunajuana, huwa tuna vitu ambavyo tunavitaka. Tunataka zile content za moto. Tukimweka Diamond huwa tunapata kitu ambacho tunakipata. Umeelewa? Tukimwongelea Diamond huwa tunapata comment nyingi, tunapata like nyingi, tunapata wadhamini wengi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bila Diamond kuwepo katika matukio kama haya, jambo linakuwa haliendi.
Alikuwa liendi.
Linakuwa haliendi.
Haya.